Sean Diddy Combs ametumia Instagram kuomba radhi kutokana na video iliyosambaa, video mwaka 2016 ikimuonesha akimpiga mpenzi wake wakati huo Cassie. Video hiyo imesababisha hasira kubwa sana, na kutokana na hivyo ameamua kuomba msamaha kwa kuweka hii video ambapo amesema,
It's so difficult to reflect on the darkest times in your life.
ni vigumu sana kutafakari nyakati za giza zaidi katika maisha yako.
Sometimes you got to do that. I was fucked up.
Wakati mwingine unapaswa kufanya hivyo.
I mean, I hit rock bottom.
Niliharibikiwa, na maanisha nilifikia chini kabisa, lakini sitafuti visingizio.
I make no excuses. My behavior on that video is inexcusable.
Tabia yangu katika video hiyo haiwezi kusameheka.
I take full responsibility for my actions in that video.
Nachukua jukumu kamili kwa vitendo vyangu katika video hiyo.
Disgusted.
Nilijichukia wakati huo nilipofanya hivyo, na bado najichukia sasa.
I was disgusted then when I did it. I'm disgusted now.
Nilipata msaada wa kitaalamu, nilienda therapy, nilienda rehab. Niliomba rehema na neema ya Mungu.
I went and I sought out professional help.
Ninaomba msamaha sana, lakini nimejitolea kuwa mwanaume bora kila siku.
I had to go into therapy, go into rehab. But I'm committed to be a better man each and every day.
Mwisho alimalizia kwa kuwaambia watu kwamba hajafanya video hiyo kwa ajili ya kuomba kusamehewa, forgiveness, kumaanisha kwamba ameamua kufanya hivyo kwa kujutia kile ambacho alikifanya, lakini hatarajii kwamba kwa kufanya hivyo basi watu wasamehe na yaishe aliyokuwa ameyafanya.
I'm not asking for forgiveness. Sometimes you got to do that. I was fucked up. I'm not asking for forgiveness. I'm truly sorry.
Get in the know, come on and get